Tupo na super coach Zuberi George Mkalaboko, kilichotukutanisha kama kawaida yetu kuzungumza futiboli. Tayari RS Berkane ametwawaza kuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Kocha kwema,
Kwema, mambo.
mara baada ya mechi kutamatika, maneno mengi yalikuwa kwa refa, namna ambavyo aling'amua matukio uwanjani. Refa alikosea kwa namna yoyote?
Hapana. Simba ni bibi harusi aliyechana zipu ya shera ukumbini.
Kocha?
Simba kwenye ile mechi yote alikuwa ni bibi harusi ambaye alichana zipu ya shera ukumbini. Ukiangalia mchezo wote namna ulivyokuwa unachezwa, Simba walikuwa wanawachezesha Berkane na Berkane walikuwa wanawachezesha Simba mithili ya mtu mwenye kansa na kutafuna taratibu, kwa maana kwenye eneo moja. Berkane ni timu ambayo watu wa mpira wanasema wanayo ability of controlling the game without controlling the ball. Wana uwezo mzuri sana wa kutawala mchezo hata kama hawamiliki mpira.
Sina kutawala mpira.
Sio, unanielewa? Tujaribu kuwaambia watu mpira waelewe. Ndio maana utasikia watu, mbona shot on target moja? Ile ndio ability of controlling the game without controlling the ball. Sisi tunaweza tusiwe na mpira, lakini tunautawala mchezo kwa kukufanya wewe ucheze sebuleni, tumefunga chumbani. Berkane walifunga chumbani, Simba wakawa wanacheza sebuleni. Kwa bahati mbaya, matukio mengi sana ambayo Simba walikuwa wanafanya kwa Berkane ni kwa sababu ya ubora wa Berkane kwenye kasi. Unajua football ukiangalia kwa kutaka matokeo utaishutumu kwa matokeo. Football ukiangalia kwa tactics, Berkane walikuwa bora sana kimbinu kuliko Simba, kwa sababu katika ule mchezo mzima Berkane ndo walikuwa wanaweza kufanya masahisho yao wanayofanya kwenye mechi, Simba hawajisahihishi. Mechi ilipoanza Simba waligundua mtego wa Berkane. Nilikuwa nasema juma lililopita, walijaribu kushambulia kwa haraka kwa pasi fupi na ndefu, ikazalisha goli la kwanza. Baada ya kufungwa goli tu wakabadilisha tactical shape yao, kwa sababu mwanzo Simba walikuja kwenye midfield ya Berkane wakawa wamemzunguka sana Kamara, akawa sasa anacheza kama kishada kinachofuata upepo. Lakini kocha wa Berkane kwa ukomavu, na anasema kuna attention to details of the game, lazima kuna attention to details of the game. Unafuatilia kila tukio kwenye mechi. Kadi ya njano kapewa mpinzani, uifanyeje? Nani kwenye mechi hii ana kasi, umfanyeje? Nani mpishi wa mashambulizi, umfanyeje? Nani dhaifu kwa mashambulizi, umfanyeje? Nani huyu anapasiaje timu, umfanyeje? Hiyo ndio nasema attention to details. Sasa hapa ndio unajua fainali ni mechi ya timu kubwa sana dhidi ya timu kubwa. Berkane kwanza waliathiriwa na mazingira ya joto. Kwa hiyo walijipanga kucheza ile mechi wakijua hawawezi kukimbia sana, watachoka haraka. Cha kwanza wao wanatakiwa wacheze ability of controlling the game without controlling the ball. Tutawale mchezo, tusitawale mpira, kwa sababu mpira watatuhitaji tukimbie sana. Kwa hivyo tukae kwenye maeneo sahihi, kwa maana proper tactical shape. Hicho ndio kitu ambacho kiliwapa wepesi kwenye mchezo. Bahati mbaya sana Simba walikuwa wanachezea sebuleni, sio chumbani. Ndio maana shot on target tunasema moja. Sio shot on target tu moja. Hata big chance hazikuwa nyingi. Big chance ukiondoa ya Kapombe ambao ilikuwa ni pressure, watu wanafuatana wanakimbiana, na goli la Mutale, hawakutengeneza tena nafasi kubwa.
Goli la Mutale. Sasa hapo ndo kocha tunasema Simba wana kikosi dhaifu au tunakosea tukisema hivyo?
Hapana. Kuna shida kubwa ya muundo wa ushindani kwenye ligi yetu. Mnapokutana na mechi ngumu na watu ambao wanapambana kwa mbinu zaidi, details zenu zinakuwa ziko chini.
Hapo ndo ilikuwa sahihi kwa Sead Ramovic kusema ligi yetu haina intensity ya kufananisha na ligi nyingine.
Anamaanisha jana watu wameshangilia back pass sana, wameshangilia pasi zinapopigwa sebleni, sio chumbani. Football eneo tunaloliwinda ni 18 yards ili tukutane na goli tufunge. Sasa kama hamuendi kufunga magoli, mnapiga pasi huku watu mnashangilia, ndio haya sasa. Mkirudi kwenye takwimu mnakuta nyinyi mmecheza kwa kutawala mchezo, wenzenu wamecheza kwa usahihi. Berkane kwenye mchezo wa jana wamecheza kwa usahihi sana, wamezuia vizuri, wameshambulia vizuri na wamepata goli, lakini wamecheza kwa attention to details. Tazama kwenye ile mechi, kipindi cha kwanza Berkane waligundua kitu. Kipindi cha kwanza kwenye midfield ya Berkane alikuwa Kamara na Bahil,
Namba 17.
namba 17 yule. Namba 17 anafanya kitu kinaitwa rotating kasi, anazunguka sana. Fundi sana lakini anazunguka sana. Coach Muini Shaban baada ya kugundua, ndio attention to details tunawaambia watu. Sio naangalia mpira kishabiki jamani. Baada ya kugundua Yusuf Kagoma ni tunasema ni nguvu kazi.
Nguvu nyingi akili kidogo. Wakamwambia Yusuf Kagoma anatumia nguvu nyingi, akili kidogo.
Akili kidogo.
Ni kiungo ambaye yuko very physique, lakini mental quality sio kubwa, maana yake game intelligence. Hata kosa alilofanya wala alikuwa si eneo sahihi la kucheza vile, kwa sababu Kagoma wakati anakimbia na ule mtu mbele kulikuwa na watu wengine, alafu eneo lile ni central cycle katikati ya dimba. Tuwasaidie watu kuzungumza mpira. Unajua watu tunataka tuwasaidie watu football.
Football sasa tunazungumza.
Sasa nazungumza eneo alilokuwepo Kagoma, kwanza yeye alikuwa anakwenda kama kudelay defense, lakini mbele kulikuwa kuna watu wengine na pembeni kulikuwa kuna watu wengine. Yule mshambulia, yule kiungo alishajua, kwanza alimwangalia, wanasema alifanya shoulder check, alijua anakuja.
Kuja
Na kwa nini alielekezwa? Yule mtu anatumia physique sana na tayari kwenye attention to details. Unajua watu wanaokaa nje ya uwanja, wale wanaosaidia makocha. Mimi ningekuwa nakusaidia Simba jana, ningekuambia nini wangetakiwa kufanya. Ukikaa pembeni, waligundua yule very physique anatumia nguvu nyingi, hana utulivu. Cha kufanya, nenda kacheze naye jirani nia bai, mtafutie kadi yule. Sisi huku mnalalamika, oh, mguso kidogo, mguso kidogo, mguso kidogo, mguso kidogo vipi? Sio mguso kidogo. Hii ndio football, attention to details. Nendeni kakae naye yule. Ana paniki. Ana paniki, anacheza physique. Mental hayuko vizuri. Sasa kama anacheza physique, mtelekee mtu mwenye techniques. Ndio bwana ukuta zamani Barcelona physique wakina Yaya Toure, techniques wakina Xavi Hernandez, huku unamkuta Iniesta, Andres. Kwa kuna mtu anakuwa mgumu, kuna mtu analainisha game. Simba kwenye midfield wote wagumu. Kagoma sawa, yule Ngoma sawa analainisha game, lakini sio mtu ambaye ana nguvu za uwiano. Alainisha game na aweze kupambana. Kwa hiyo akamwambia nendeni mkatembee na yule mwenye fiziki yule. Kwa sababu yeye manguvu mengi, nguvu kazi. Ndio watu wameenda kumtengenezea ile kadi, kadi za akili ya game. Sasa mechi kama hizi, kabla ya kulalamika mmekosa kombe, mkwe muwe na attention to details. Ni maeneo gani Simba imefeli? Simba ilifeli kwa sababu Kagoma alikosa ukomavu. Kagoma alikosa ukomavu. Eneo alilokuwepo, madhara ya ule mpira ulikuwa unakwenda, wala ulikuwa una madhara makubwa. Lakini alihakiwa kwamba huyu mtu mkimuhaki ataingia kwenye mtego. Sasa wanaanza watu si kadi, kadi, kadi ya njano, Kagoma anapiga mikwaju ile. Ile mikwaju. Kaenda uvunguni yule. Katafuta balaa.
kia nyuma.
Ndio ya kutokea nyuma, kwa sababu unapokwenda kumzuia mtu obstruction unamfanyia mtu ni shida. Bila kujalisha umetokea mbele umetokea nyuma. Alafu kumbuka tayari ndio tunasema game intelligence. Wewe una kadi ya njano, lazima ujiepushe na contact. Kwa sababu kadi ni contact. Sasa unafanyaje? Maana yake alikuwa anacheza technically ufundi zaidi. Sasa walishagundua huyu sio fundi, nguvu kazi. Mtafutie mtu mtundu asongee naye jirani, atamchanganya. Na yule alikuwa anakimbia, alipopata mpira akapunguza spidi. Yeye kaja wangu wangu, kaweka mpira mbele, katega mguu bwi, miguu juu. Kwa nini? Kwa sababu finali inataka wachezaji big in a big game, wachezaji wakubwa kwenye mechi kubwa.
Kocha, umezungumzia fainali, nataka wachezaji wakubwa kwenye mechi kubwa. Musa Kamara amefanya makosa pasina shaka ni zaidi ya mawili. Fabrice Ngoma akamuelekeza, kilichofuata ni ugomvi. Ukubwa wa unaozungumzia wewe, maana yake baadhi ya wachezaji wa Simba hawana ukubwa huo.
Na sio baadhi ya wachezaji wa Simba. Bado tuna wachezaji ambao quality ndo zinaamua mechi. Quality ndo zinatuambia nini kinaendelea. Kamara na yule Ngoma, ile ni baada ya kuvurugwa.
Ngoma
Unajua kuna mechi mnashambuliwa mpaka kila mtu anaona mwenzake kakosea. Lakini nikuulize, ile mechi Simba walikuwa vizuri eneo gani?
pasina shaka hakuna sehemu alikuwa bora zaidi ya Berkane.
Sijui huwa mnaangalia mpira kwa kutaka timu ishinde, walikuwa wazuri eneo gani? Kwa sababu mechi ilivyokuwa inaenda juu, Simba ndio ilikuwa inashushwa chini.
Kila dakika inavyozidi mbele Simba
Kila dakika inavyokwenda juu Simba. Kuna kipindi mnamuona yule Kamara anapotea, mechi anaanza kurudi tena. Tafsiri yake wenzenu walikuwa wanaendelea kuinyonya game kimbinu. Kunyonya game kimbinu. Na angalia substitution walizofanya ndio zilikuwa zinaendelea kuleta madhara. Tafsiri yake ni kwamba ni mechi ambayo bado Simba walikuwa wanapambana kwa hali na mali. Uhalisia wa ubora ulikuwa kwa Berkane kwa kiwango kikubwa. Sasa shida yetu ni moja tu, kutaka kusikia mambo tunayoyapenda. Bila mambo nilisema tangu mwanzo, hii mechi ni ya quality. Sasa unaenda unamlalamikia mwamuzi. Mwamuzi afanyaje sasa ili asitoe kadi ya njano? Asitoe kadi ya njano, sio?
nasema goli la Mukwala goli.
Goli la Mukwala goli vipi? Offside nalo goli. Ndio shida.
Scenario ya goli imefanana na ile mechi ya Stellenbosch, goli la Ahoua, wanasema ilikuwa vile vile.
Si offside ile.
Kwa nini goli
Ile goli ya Ahoua si offside ile.
kwa hiyo Stellenbosch alitolewa kwa goli sio halali?
Ndio haya tumezoea magoli yetu ya mbenga niweke. Mbenga niweke. Lazima watu waambiwe ukweli. Na nafikiri tukimfika mpaka mwezi wa 12 watanielewa. Nimezungumza mambo matatu yote ya maana. Nilizungumza habari ya uwanja, mmeona. Tulizungumza quality, tumetukanwa wewe wiki nzima hapa. Mmeona. Bado wachezaji wetu quality za kawaida. Ikifika zile mechi zinazoamuliwa na quality ndio tunagundua. Tumepeleka pumba tusongee na ugali wa mahindi.
Pumba.
Ugali yani unga wa pumba na ugali wa unga wa mahindi.
Mchanganye
Mchanga mnaenda tofauti mambo kwa sababu hii quality ambayo wameionyesha Berkane na quality walioonyesha Simba, unaweza ukafurahi, lakini Simba walikuwa wanacheza sebuleni, Berkane wamefunga mlango. Pasi nyingi, position, shot on target hamna hata moja. Tafsiri yake unajua. Ulikuwa uchezi kwa hatari. Simba walikuwa wachezi kwa hatari, walikuwa wanacheza maeneo yasiyokuwa sahihi.
wanajichezea
Na baada ya kuwafunga tu wale goli moja hawajarudiwa tena kuja kuleta balaa. Na kingine tukumbuke mazingira tunayo, hali ya hewa. Wenzetu wameweza hata kuishi kwenye hali ya hewa ngumu. Sisi mechi ambazo ukicheza kwenye hali ya hewa ngumu ndio mnafungwa hata sita. Wenzetu hali ya hewa ngumu, joto, wakaambiwa msikilizeni, msitumie nguvu, akili. Hali ya hewa hii sio rafiki. Ndio ukubwa wa timu kubwa. Lakini twendeni tukalinde matokeo na tutafute goli. Sio walisema tutatafuta goli, wamelipata. Nani wakubwa sasa kwenye mechi? Sasa hicho kitu ambacho, lakini Simba mimi nasema hawahitaji hata kulaumu. Wala wasione wabaya. Wala tusitoke hapa tuanza kulaumu watu, si watu wamebebwa, tuache hasira. Sasa wamebebwaje pale? Yaani wamebebwaje yani? Yule asipewe kadi nyekundu. Goli la offside liwe goli. Haya, mwamuzi kakosea wapi? Kamnyima mtu penalty. Mbona kuna faulo ziko za upande wa Berkane nazo zimeminywa? Au tukumbushane hapa moja baada ya nyingine. Mbona kuna faulo ambayo pia Simba walipata zimeminywa? Kwa hiyo mwamuzi wakati mwingine tunapofanya makosa ya kibinadamu, basi hayo makosa mawili matatu yawe ya kibinadamu. Hasa mengine haya inakuwaje? Na goli la pili walilofungwa Simba, goli walilofungwa Simba niliona mazingira ya kufungwa.
taifa
Wenzetu wakati wana attention to details, baada ya coach wa Berkane kugundua Chamou Karaboue kimo chake ana nguvu, akaingizwa Paul Basene. Goli la pili unajua Paul Basene kamfanyaje?
mzungu.
Kamfanyia body screen. Sio kamzunguka, kamficha na mwili, katafutiwa mtu mwenye mwili kama yeye. Ndo kalitoa Paul Basene, kakae na ule beki yule. Goli lile la Chamou Karaboue. Acha huyu alikuwa anaokoa, kafichwa, katafutiwa mtu mwenye nguvu. Wenzetu attention to details. Mechi inavyochezwa hawahangaiki na mashabiki. Sisi tunahangaika kushangilia, tulikuwa tunatafutiwa tiba tu. Berkane walikuwa wanaitafuna Simba kama kansa taratibu. Tangu mechi inaanza tunaenda tempo inashushwa chini. Watu waangalie tempo.
Siku zinavyozidi ndio ugonjwa unazidi.
Yaani kadiri dakika zinakwenda juu, mechi ilikuwa inaendelea kuwa ngumu kwa Simba. Mechi ilikuwa inaendelea kuwa ngumu kwa Simba. Bila kadi nyekundu inaendelea kwa sababu mtu wa pili kaingia Berkane, aliingia kwa sababu aliambiwa mbele kule kwenye ushambuliaji. Mshambuliaji wao wa kwanza alikuwa anazunguka sana. Tayari Chamou Karaboue alikuwa kama mtawala. Lakini kaletewa mshambuliaji ambaye goli limetengenezwa na Chamou Karaboue. Kwa sababu yeye anatumia nguvu, akaletewa mtu anayetumia nguvu apambane. Na yule mtu kamficha. Valentino Nouma katika kuklia kaklia vibaya, mtu kaokoa.
Kocha.